Ukiangalia kuna changamoto nyingi zozote ambazo zinafanya wananchi wako washindwe kutekeleza miradi ya maendeleo.
Niwe wazi, kwa safari hii changamoto zipo, kwa sababu narudia tena nyuma, hali ya kifedha kidogo sasa hivi kwenye kuwachangisha watu imekuwa ni shida, umeona.
Naam. Okay. Sawa.
Kwa hiyo changamoto ile ya watu kuchanga kwa ajili ya kutengeneza kitu fulani, unaona, kwa mfano shule, mimi nina madarasa pale, lakini bado hatujaweza kufanikiwa sana, ingawaje tunapata misaada midogo midogo kwa wengine, wadau wa maendeleo, halmashauri inatusaidia, lakini bado wananchi wamekuwa na hali ngumu. Kwa hiyo tuiombe serikali kwa safari hii basi jaribu kutuingizia mafungu ambayo yanaweza yakaendana sawa sawa na uhitaji wa mambo yenyewe.
Barabara zinapitika kufika kwenye maeneo ya hospitali.
Kwenye habari ya barabara, barabara zinapitika.
Okay.
Barabara zinapitika kwenye maeneo ya kata nzima, ingawaje ziko barabara ambazo zilitengwa hazijaweza kufanikiwa kuchongwa mpaka sasa hizi, tunategemea mwezi wa 7, lakini nina imani zitapitika. Nyingi zile ambazo tunasema labda ni za kufufua hatujaanza kuifanyia hilo zoezi, lakini mchakato upo. Kwa hiyo zinapitika kwa asilimia kubwa tu, ingawaje zinahitaji marekebisho ya mara kwa mara. Umeona bwana. Zamani mimi nilikuwa naona barabara ikishachongwa basi kulikuwa kuna watu wako na wanalipwa na serikali kwa ajili ya kufanya labda kufukua mitaro, kupita kwenye makalavati, kusafisha, kusolve zile changamoto nyingine ndogo ndogo, lakini sio sasa. Kwa hiyo tuombe na serikali ione ina mpango gani kwenda kutusaidia kwenye habari ya barabara. Barabara ni kero, na ukute kwamba barabara sisi tunazitegemea sana, kwa sababu Muheza tunategemea chungwa. Chungwa ndo zinatoka kwenye hizo barabara mbovu. Kwa hiyo unakuta hata bei wakati mwingine inaweza ikawa haimnufaishi mkulima kutokana na kwamba dalali anamlalia mkulima, barabara mbovu, usafirishaji na kupanda kwa bei za mafuta za mara kwa mara. Kwa hiyo barabara zinapitika, lakini sio kwa asilimia kubwa sana. Nyingine ni mbovu mno.